Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah. Taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa mbalimbali za kimichezo na matukio mbalimbali ya kimichezo. Moja kati ya stori ambayo watu wengi walikuwa wanasubia kwamba ni nini hatima ya dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans Sports Club kutoka Dar es Salaam Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe mara ya kwanza ni mchezo ambao uliahirishwa kutokana na sababu ambazo ziliainishwa na bodi ya ligi, mchezo ambao ulitarajiwa upigwe tarehe 8 Aprili 2025 ukasogezwa mbele. Sasa ni kipi ambacho bodi ya ligi wameweza kutoa ratiba kwa kiasi kikubwa? Ni kwamba taarifa kutoka bodi ya ligi imeweza kupanga michezo ya 2025 ya NBC Premier League, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho nchini Tanzania ambayo tunasema kwamba ni CRDB Federation Cup. Taarifa inasemaje? Ni kwamba 2025 Sunday Mei 11 ni kwamba patakuwepo na mchezo wa KMC dhidi ya Simba Sports Club, lakini pia Monday Mei 12 2025 Tanzania Prisons dhidi ya Coastal Union. Monday Mei 12 2025 Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi dhidi ya Mashujaa Football Club. Tuesday Mei 13 2025 patakuwepo na mchezo JKT Tanzania na Fountain Gate, lakini pia tarehe 13 2025 ni Young Africans Sports Club dhidi ya Namungo, lakini Mei 25 patakuwepo na mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Black Stars. Hizo ni michezo, lakini pia kuelekea kwenye gumzo kubwa au tunasema kwamba stori kubwa ambayo wadau wengi walikuwa wameisubiria ni kuhusiana na bodi ya ligi kuweza kupanga ratiba kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambavyo ni Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ni kwamba itakuwa bodi ya ligi imeweza kupanga kwamba Sunday Juni 15 2025 ni Young Africans Sports Club kutoka Dar es Salaam Tanzania dhidi ya Simba Sports Club. Itakuwa ni Sunday Juni 15 2025, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, unaweza ukaona kwamba ni dabi ambayo ilikuwa imesubiriwa kwa hamu kwa kiasi kubwa. Hatimaye bodi ya ligi imeweza kutoa majibu sahihi juu ya kile kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kwa wale wapenzi wa soka, wanachama wa soka, vilabu mbalimbali ikiwemo Yanga, ikiwemo Simba na vilabu mbalimbali, lakini pia wadau wakubwa wa mchezo wa mpira miguu, ni kwamba dabi ya Yanga Sports Club na Simba Sports Club inaweza kuhabarisha mtazamaji wa UhondoTV imepangiwa Juni tarehe 15 2025. Je, watu wana hofu, watu bado hawana imani na bodi ya ligi kwamba Young Africans itapeleka timu uwanjani, namna ambavyo ile kauli ambavyo wamekuwa wanaizungumza kwamba hatuchezi tena. Je, ni jambo la kwenda kusubiria Yanga tarehe hiyo tarehe 15 Juni 2025 ambavyo bodi ya ligi TPLB imeweza kupanga ratiba kwamba patakuwepo na mchezo wa dabi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ikumbukwe Aprili 8 2025 ni kwamba dabi haikuchezwa, lakini pia bodi ya ligi wameona waweze kusogeza huo mchezo mbele na wakaupangia tarehe nyingine ambao sasa tarehe imetoka ni tarehe 15 Juni 2025 majira ya saa 11 katika dimba la Estadio Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam Tanzania. Ni Young Africans Sports Club, mabingwa wa nchi, mabingwa wa kihistoria ambao watakuwa wanachuana na Wanarunyas Simba Sports Club, mfalme wa nyika. Ni timu ipi ambayo itapata nafasi ya kuweza kuachieve au kuvuna alama tatu au pointi tatu? Ni jambo la kuendelea kusubiria. Ni Young Africans mabingwa wa kihistoria au ni Simba Sports Club? Tuendelee kusubiria. Kwa hiyo ni moja kati ya moments ambayo imekuwa na hamasa shamla shamla kwa kiasi kikubwa. Washabiki wanasema kwamba Young Africans maybe haiwezi kupeleka timu uwanjani, lakini pia Simba wanasema kwamba watapewa point tatu kama Young Africans watashindwa kupeleka timu uwanjani, lakini bado nina hofu kwa kiasi kikubwa kama Young Africans wakishindwa kupeleka timu uwanjani, basi kuna asilimia kubwa kwamba kuweza kupokonywa pointi tatu na kuweza kuipa Simba mabao magoli matatu na pointi tatu na kuweza kutoa ubingwa kama Simba akifanikiwa kushinda.
Michezo yote ambayo imesalia kwenye NBC Premier League. Hii ni UhondoTV, Uhondo michezoni. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa UhondoTV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.